Ni usiku wa deni haukawii kukucha. Naam, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi cha kupendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi, tunapepesa macho kwenye habari zote zilizoandika matukio ya kimichezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na hii leo dunia nzima, Afrika nzima, Tanzania nzima, bila kusahau viunga mbalimbali vya nchi ya Tanzania, macho na masikio ni kwenye dabi ya Kariakoo, mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo moja ya dabi kubwa barani Afrika, mchezo unaofuatiliwa na wadau wengi wa soka barani Afrika. Mpenzi mtazamaji, leo ndo zinakwenda kujulikana mbivu na mbichi kwenye ngao ya jamii, mchezo wa fainali kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo unaokwenda kufungua pazia jipya la msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Nani atakuwa kinara? Ni tambo kila kona, na ni tambo huyu akimpiga mkwala mwenzake, huyu akimpiga mkwala mwingine. Lakini yote ya yote, majira ya saa 1 jioni dimba la Benjamin Mkapa zitakwenda kufahamika mbivu na mbichi katika mchezo huo. Na bila kupoteza muda, tuanze kuchambua kurasa moja baada ya nyingine ya gazeti ya hii leo. Gazeti la Champion, habari kubwa inasema kuwa mapema tu hamtaamini, mapema tu hamtaamini, na habari picha ikionyesha tu vikosi upande wa Simba Sports Club, pia upande wa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Mabosi wavamia usiku mnene kambi ya Simba Sports Club. Aziz Ki Okla wapewa kazi maalumu Kariakoo dabi. Zoran awapa mbinu Chama Sako kuiua Yanga. Na habari picha hapa ikionyesha kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nasri bin Nabi, bila kumsahau Zoran Mark upande wa Simba Sports Club. Na gazeti la Raia Mwema habari kubwa ni hii na ni hizo hizo zinazohusiana na mechi ya dabi. Nabi alia na muda Simba na Yanga. Zoran adai yupo tayari kwa mchezo. Mwinyi azipongeza Riverside KMKM. Habari kubwa inapatikana ukurasa wa 19. Tetesi za usajili Ulaya. Kombe la dunia kata kuingilia ligi kuu England. Uhuru, gazeti la Uhuru upande wa michezo linasema kuwa Yanga Simba ni mechi ya kisasi, na habari picha ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, bila kusahau upande wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho akiwakilisha Simba Sports Club, Faisal Salum Feitoto upande wa Dar es Salaam Young Africans. Mastaa hawa kucheza dabi yao ya kwanza. Habari picha ikimuonesha Aziz Ki, bila kumsahau Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa upande wa Simba Sports Club. Hizi hapa kauli za kibabe za viongozi wachezaji wa, na habari picha ikimuonesha wanamuita try again. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports Club. Na habari nyingine ikimuonesha rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. TFF yatoa tamko upotoshaji wa mialiko mkutano wa CAF. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa ikienea jana, ambayo iliweza kutolewa na kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans akisema kuwa hawajaweza kuhudhuria mkutano wa CAF jijini Arusha sababu TFF hawajaweza kuwaalika. Lakini rais wa TFF aliweza kutoa ufafanuzi. Pia TFF wenyewe waliweza kutoa noti ambayo ilikuwa inaeleza kuwa mkutano ule wao walikuwa hawahusiki kualika watu, bali ilikuwa ni tukio la CAF, hivyo CAF ndo alikuwa anatakiwa kuwaalika watu. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa leo hatoki mtu, Inonga Baka akiwa kwenye picha pamoja na Aziz Ki. Yanga yaachana na Hassan Bumbuli aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu. Hassan Bumbuli rasmi jana Dar es Salaam Young Africans wamethibitisha kuachana naye na nafasi yake ipo wazi na watu wenye vigezo wanaruhusiwa kwenda kutuma maombi ya usemaji Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine inapatikana gazeti la Nipashe ambalo linasema kuwa lazima tuwachape, ni Yanga dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii leo, Manula Kambole nje. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema DJ Walete, na habari picha ikimuonesha Aziz Ki pamoja na Okla, na huku chini tunamuona Joyce Lomalisa Mutambala, bila kumsahau kijana mdogo anaitwa Pape Ousmane Sakho. Na huku bato nyingine tunaiona ni kati ya Enoch Inonga Baka dhidi ya Fiston Mayele Kalala. Na habari nyingine ikisema kuwa Zalan apiga mkwara Chama Okwa waitisha Yanga. Nabi anadawa na Okra Sako atamba atamaliza mapema tu. Hizo ni tambo kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Tambo ni nyingi, dakika 90 zitakwenda kuamua. Mpenzi mtazamaji, niseme asante tu na nikutakie asubuhi njema. Hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti asubuhi ya leo.